Moja, sijaona hata mmoja mafanikio yao. Kwa upande wangu mimi sijaona. Kwa hiyo kama watafanya ni wao, lakini kwake ameshaamka.
Wewe ni sehemu ya familia ukiwa kama mdogo.
Ndio.
Mchakato wa kuanza mpaka kufikia mafanikio haya ambayo yeye ameyapata, amesema ni sehemu ya ndoto ambayo alikuwa akiiota kwa miaka mingi.
Yeah.
Ulianza vipi? Kwa sababu ulikuwa ni sehemu ya familia, pengine alikuwa anakushirikisha.
Sehemu nyingine alikuwa ananishirikisha kama mdogo wake, kwa sababu most of time mimi nakuwa naye au nipo naye, ila ni mtu ambao anaangalia sana familia yake. Yaani family is first. Anaanza kwa familia yake, kwa mke wake, anampigia simu mama yake au mama yetu, anakuja kwangu, mdogo wangu, let's go tukafanye kitu fulani, twende hivi. Kwa hiyo mara kwanza alitaka ku lose hope kwamba hivi kweli mdogo wangu from the bottom hapa kweli nitaanza hivi mpaka ije kufika hivi. Kaambia you can made it bro. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye alijaribu kunishirikisha kwa namna moja ama nyingine.
Mnamfahamu Mwijaku kuliko ambavyo tunamfahamu sisi kupitia mitandao ya kijamii. Ni mtu wa namna gani? Mwijaku ni mtu wa namna gani akivua uhalisia ule ambao tunamfahamu kupitia mitandao ya kijamii?
I say kwa hapo nisiwafiche, Mwijaku ni mtu mmoja ambaye ukimvua Mwijaku unamweka Mwemba. Ni mtu mmoja ambaye yuko tofauti sana. Yaani matendo yake yote ya kwenye social medias, maneno yake yote ya social medias hayapo kabisa kwa jina la Mwemba, yako tofauti. Ni mtu ambaye anaangalia familia, ni mtu ambaye anajali ndugu, ni mtu ambao anaangalia sana maisha yake, huwa hapendi sana quarrels kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko tofauti sana, tofauti mno, tofauti na hilo jina la Mwijaku, yuko tofauti sana.
Moja kati ya kitu ambacho alisema kwamba Harmonize ni mtu ambaye amekuwa mtu wake karibu sana katika swala hili la kuweza kutambulisha na, lakini pia ameweza kuhusika kwa namna moja katika masuala zima ya kasili yake. Pengine ungetuambia kwamba mchango gani ambao Harmonize ameufanya kwa Mwijaku?
Labda niseme lingine, najua mnajua, ila tu naendelea kuwajuza. Shule Mwemba au Mwijaku ana shule, yani shule ipo kichwani. Kwa hiyo hata wasanii au celebrities zao wanamfuata sana kwa ajili ya shule. Ni mtu wa kuandaa kitu, fanya proposal zake, anajaribu kuwashauri na kweli mambo yanakaa sawa. Ndio maana hata kumweka mmoja ya Harmonize, kumweka katika moja ambayo mafanikio yake wala hajakosea. Ni mtu ambao kazi zake nyingi anazifanya, na sio tu hata Harmo, other celebrities amefanya nao sana kazi. Kwa pia nao wapo wa mchango, ila mchango mkubwa sana kwake kaona kwa Harmonize kwa sababu ya shule.
Imemchukua muda gani kukamilisha nyumba hii ambayo leo tupo kwenye uzinduzi?
Miezi 7-8.
7-8 tu.
Ya, hata mwaka hajamaliza mzee.
Amekwambia gharama aliyotumia
Kwa gharama akatumia sana.
Kama kiasi gani?
1.5 mzee. Billions.
1.5.
B.
Bana, sio mchezo.
Yani
Amejiwekeza kwa muda gani kupata fedha hiyo ya kujenga mjengo huu?
kwenye kuwekeza kaka yangu mimi naweza nikasema ni msiri sana. Kwenye upande wa hela ni mtu mmoja ana roho mbaya.
Kwenye pesa?
Yani kwenye pesa na roho mbaya, ila roho mbaya yake ni nzuri kutokana na mafanikio. Akitaka kitu fulani huwa apendagi kushindwa mzee. Yani akitaka jambo lake ni linawezekana. Yani kwamba akitaka A iwe C anaweza kaifanya ikawa C. Hataki kukubali kwamba hii itabaki kuwa A.
Hataki kushindwa hata kidogo.
Hataki kushindwa hata kidogo. Ni mtu ambaye yani akilikazia kitu na atalifanyia kazi na mpaka litakuwa sawa.
Brother, bila shaka wewe ni mmoja ya watu wa karibu wa Mwijaku na tunafahamu kwamba kuna njia nyingi ambazo Mwijaku anazifanya kwenye moja na mbili ya kuweza kutengeneza kipato chake cha siku ama cha mwezi. Binafsi natamani nifahamu huwa unaumia kiasi gani mara baada ya kuweza kumsikia mtu anasema Mwijaku ni chawa.
Kwa mwanzoni tuliumia kama as a family, au hata mimi nilikuwa najisikia vibaya tena kuona zile comments kwamba hivi na hivi wanavyomwattack. Kile kitu kwa kinaniuma, lakini kuna siku aliniambia mdogo wangu, no, hayo ni maisha ya social medias, uhalisia upo hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaamua tuzoee, tukaona kawaida sana. Kwa hiyo mimi hata wakimwattack kwa tusi, mimi naona yani mimi ndo kwanza nafurahi, wanazidi kumpa content tu.
Palishawahi kutokea labda moment fulani ama tukio fulani kwenye mtandao likatokea wewe ukaumizwa kumwambia brother achana na hii kazi?
Ishe kutokea, lakini yeye alituwahi. Ndio maana nikasema Mwijaku uzuri wake elimu ipo.
Alituwai, alikuwa alishajua mapema. Kwa hiyo sisi tulichelewa kugundua hicho kitu. Kwa hata yeye haikumuia sana kusema kwamba eti okay fine nimepokea wazo tu tukamfanya mtu kitu fulani. No, yeye alishalipokea. Yaani ni mtu ambaye alishaandaa mwili wake na akili yake kwamba nikipokea tusi na natakiwa niwe hivi, nikipokea kitu ambacho kufurahisha yani niwe hivi. Kwa hiyo alishajiandaa yani in whole body, yani ashakaa sawa kwamba yani mimi nikipokea tusi lazima nikiwe hivi, nikipokea kitu cha kunifurahisha napokea hivi. Ah, okay. Kwa sisi baadaye tukapata ile akili yake kwamba kumbe huyu kama mwenyewe akasiriki afanye nini, anachukua kawaida. Sisi ni nani tukae tuchukie? Kwa tukawa tuweze kuchukia
Ni kitu gani kwa ambacho nyinyi mlitamani mmwambie kwamba achana na hii kazi, yeye alishawahi? Kitu gani kilichotokea?
zile attacks za matusi. Wewe kwa nini unamsema mtu fulani, unamsema Diamond, unamsema nani? Yeye unajua ma celebrities yao kubwa kubwa wanavyo attack. Ishatokea gadi mama yangu alishakasirika kwamba kwa nini unafanya hivi? Huoni kama itakuwa shida? Akamwambia tulia.
Na ndio kitu mpaka sasa hivi anasema kwamba hapendi the way ambavyo Mwijaku anaingilia maisha ya watu.
Of course. Sasa mama alikuwa hawezi kumuingiza kwenye social media, umri wake ushaenda, utandawazi umebadilika, ila kama mzazi ana yani hana muda, ila mzazi anasema kutokana na uchungu wa mtoto kwamba kwa nini mwanangu aseme vibaya, kumbe yeye huku ana impact nzuri au ana matokeo mazuri kutokana na yale matusi, kutokana na yale attacks zile za wale mashabiki wake wa mtu mwingine ambao anaweza kumwata, yaani yeye kuwasema vibaya.
Pengine unadhani wewe mahasimu wake kina Doto Magari, Baba Levo, Mwijaku anazidi wapi? Ukiachana mambo ya IQ ya elimu, vitu kama hivyo.
Mimi naweza nikaudia tu, ukiachana mambo yake yote ya mdomo, shule ndio imewazidi wale, shule tu,
Okay, shule imewazidi.
yaani shule imewazidi wale, na wale hawezi kufanya kitu. Ukiona Mwijaku amekuwa na watu au kakaa na watu wale ambao wewe unawataja hao, yaani na yeye akiwepo, ujue yeye ndo amefanya lile dili kutokana na shule.
Una malengo kwenye maisha uliojiwekea?
Mimi kama mimi, of course yapo, yeah.
Wewe kama wewe. Yapo. Nani huwa anakuinspire zaidi
Especially huyu ni wa kwanza.
brother?
Yes, ila sijakataa kakangu wa kwanza mimi mwenyewe kuniinspire, ameniinspire sana, ila kinachoniinspire sana kwa Mwijaku nipo naye sana karibu. Ni mtu ambaye hakunipush sana. Ni mtu ambayo Mwijaku akiniona nafeli kwenye kitu fulani anachukia.
Ni mtu ambaye ana mawazo ya namna gani ukikaa kuzungumza naye nje ya jina la Mwijaku, Mwemba kama Mwemba?
Akiwa nje ya Mwijaku, akiwa Mwemba, ni mtu ambaye wa busara sana. Yaani kwa baadhi ya watu wazito, si wakubwa, wenye heshima zao zaidi, viongozi wanamjua. Yaani wanamjua ni mtu ambaye ni mkarimu sana.
Ukiachana na ile ambalo amelizungumza kwamba ilikuwa ni ndoto yake kulitimiza, pengine kuna mengine makubwa ambayo amekudokezea ambayo anahitaji kuyafanya,
Yes.
mfano kwa kile ambacho
No comment. On that I'm no comment. Yani on that no comment. Nyie subirini tu.
Bana, sisi tukushukuru sana kwa time yako.
Shukran sana bro.
Labda tunaweza tukamsalimia na mama kidogo, kumsalimu kidogo.
Mama bwana, mama amechoka sana hapa.
Hapo hapo dirishani, hapo hapo dirishani.
Ama dirishani tu.
Tumjaribu. Mama wanakufuata eh?
Nenda hapo dirishani.
Haya, wanataka ongee nao.
Jamani, mbona tumeongea mchana?
Kidogo tu salamu tu mama. Hawa
Ah,
Mara moja.
Salimia watoto wako bwana.